Naam wakuu.
Damu, damu, damu.
Nawasikiliza wakuu.
Umefikia wapi kuhusu kafara tuliyokuagiza?
Kafara?
Ndiyo.
Nipo tayari wakuu.
Kumbuka muda unaendelea kuyoyoma.
Ndiyo, nitafanya kila kitu ambacho mnataka nikifanye ili tu kwamba wakuu niwe mfalme wa wachawi.
Kazi kwako kijana.
Sawa mkuu. Vijana, kama mnavyoelewa, imetubakia kafara moja ili tuweze kuwa wachawi wakubwa ambao hamna mtu wala kiumbe chochote kitakachotubabaisha. Sasa basi, kama mnavyoelewa, tunahitaji damu ya mtu mmoja ili tuweze kuwa wachawi, na ni lazima huyo mtu aje ajiunge na sisi kwenye hichi kilingi. Kwicho, unanielewa? Kanyago, umesikia?
Ndio mkuu.
Sasa ninawatuma nendeni popote pale alipo mwenye damu ya kutufanya sisi tuwe wachawi na mniletee hapa. Tumesikilizana? Haya, potea.
Mfalme wangu, angalia ninapoenda kulala, uwe na mimi, unichunge na nguvu zozote za giza ambazo zinakuja kinyume na mimi. Uniongoze baba yangu, usiniache. Asante Bwana.
Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani? Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Kazi za siku
Nasi atupe. Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Itafika tu.
Nguvu nani? Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Usachia twende kwao, ukipata unatukuta tupo kwao. Twende kwao, wanatupata kwao. Vijana, hamjawahi kuniangusha. Amkeni.
Kazi niliyowatuma mumeitekeleza. Wewe kijana, wewe ndio una damu.
Hapa wapi?
Kijana, tulia.
Kitanda changu kiko wapi?
Sikiliza nikwambie kijana.
Wewe nani?
Utanijua baadaye. Sikiliza nikwambie kijana, nimekupatia masharti mawili. Sharti la kwanza ni uungane na sisi kwenye hichi chama, ama ukikataa nitakufanya kafara ya mwisho itakayonifanya mimi niwe mchawi.
Mungu wangu, kafara?
Mungu wangu, usitamke tena hilo neno hapa, umesikia?
Hapa kubaya sasa.
Nimekupatia siku mbili. Nimekupatia siku mbili ni uamue kujiunga nasi ama nikufanye kafara ya mwisho.
Unasemaje?
Hayo nifanya mimi
kafara
kuwa bingwa wa wachawi. Kanyago pamoja na Msukule, potea naye sasa hivi.
Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani? Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Shetani ashindwe.
Nasi atupe. Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Haiwezekani. Mimi niwe mchawi?
Nguvu nani?
Haiwezekani.
Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Mungu wangu nisaidie.
Wanatunyanyasa bure. Oh. Eh, Baba, naomba utusaidie.
Ah, Chiku. Fadhali hata nimekukuta mdogo wangu. Vipi? Naendeleaje lakini? Kwema? Ah. Vipi mjomba yuko?
Hayupo.
Takwaje hapa sasa?
Kwani kuna nini?
Yaani dadangu huwezi kuamini. Hivi kwanza unamfahamu yule mkaka yule mfupi mfupi hivi, unanonona afa na akaa mtaa wa pili pale.
Simfahamu kwanza.
Yaani juzi juzi nikiwa zangu pale nimelala tu. Mimi nashangaa naonana na huyo jamaa kabisa hivi, namuona kwa macho yangu yote mawili. Alafu kisa cha ajabu sasa ananiambia kabisa mimi ni wa kujiunga naye. Sijui kwenye chama, sijui kwenye kilingi, sijui kwenye nini, yaani mambo yenye sielewi kabisa, sijui uchawi.
Kaka, hivi umejizima data au umerukwa na akili au kuna nini?
Kajizima data mimi? Kwa hiyo sasa umeona siku hizi mimi wa kuvuta bangi, yani nikija hapa kukueleza tu mambo yangu yenye yanayonisumbua kule ninakokaa, unaona tu bangi tu eti.
Wapi na wapi sisi tukajiunga kwenye chama cha uchawi? Wapi na wapi?
Hapo sasa ndo na mimi sielewi sasa. Ndo nimekuja hapa nimuone mjomba, mjomba anipe aniambie itakuwaje, mbona nimeota hiyo ndoto ama sijui ndoto wala maono. Yaani sijui yani nifanyeje hapa. Mimi mwenyewe kabisa mpaka kama kusali mimi nasaligi ndo nilale. Alafu mimi nashangaa kirahisi rahisi tu naambiwa jiunge. Haya sasa. Sasa sielewi hapa. Nikija nijiunge mbona hata watani umalize hapa.
Kwanza koma, umtoe nani kafara? Umtoe nani? Nakuuliza umtoe nani? Kwanza ndo nakwambia, subiri mjomba aje ndio mwambie.
Kwa hiyo mimi ni wakungoja mjomba, mimi nikikwambia shida zangu kama dadangu hauelewi. Unaniambia mimi nimevuta bangi, mimi wakuvuta bangi mimi.
Ndio nakuuliza unataka kumtoa nani kafara?
Sasa mimi ni mkao, mimi ndo naambiwa niingie kule alafu sijui nitolewe, sijui nijiingize sasa. Haya. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Chiku.
Chiku wangu, acha kunisumbua.
Alafu nitakupiga wewe. Haya sasa nipande pande kichwani wakati nishaambiwa niingie mchawi.
Kampige mama yako. Kampige mama yako.
Wewe hatuwezi nisaidia wewe. Mnazingua tu. Hata huyu mjomba mwenyewe sijui kaenda wapi, sijui hata humu labda hata mapepo zipo humu mnakuja kuwasaidia mtaki.
Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani?
Mbona una mawazo?
Yaani huwezi kuamini kama ninafuatwa na wachawi mimi, wakufuatwa na wachawi.
Wachawi?
Acha tu dadangu, wewe bado mdogo, yani huwezi kuelewa.
Mbona hujaenda kanisani?
Yaani hata hapa nilipo kiukweli sikuwa nafahamu kwamba leo hivi leo Jumapili. Sikuwa nafahamu kwamba leo Jumapili. Yaani labda utanipitia Jumapili.
Ungekuwa unaenda kanisani hizi mashida zisingekufuata.
Kweli dadangu, lakini nitaenda Jumapili ijayo utanipitia.
Ni hapa natokea kanisani.
Natoka kanisani. Safi sana. Ah, anti. Mambo mambo.
Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani? Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nasi atupe. Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani?
Vipi mjomba, kulikoni?
Afadhali hata nimekukuta mjomba.
Kulikoni mjomba?
Ni kubaya mjomba, yani huwezi kuamini.
Nini shida?
Saa hii mchana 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 kuupe hivi mimi nawaona. Wapo wachawi ambao wamenifuata tu wawili. Eh, Mungu wangu.
Mjomba, nilikwambia punguza bangi mjomba. Nimekukataza bangi mjomba, hutaki kusikia. Unaona sasa? Wachawi na mchana huu.
Yaani mjomba, mimi nakwambia nimekutana na alafu mwisho wa siku mimi unaniambia mi bangi mimi.
Ngoja nikushauri kitu kimoja.
Sawa mjomba.
Usikurupukie kitu. Sawa sawa?
Sawa mjomba.
Naomba usikurupukie maneno, tutathmini kwanza hilo tatizo. Unanisikia?
Sawa, nakusikiliza mjomba.
Kwa hiyo nakuhitaji uje unitafute kesho tuongee. Lakini usiende kufanya jambo lolote kabla ya mimi, sawa?
Ah, sasa mimi hapa sirudi. Wewe tuende na wewe moja kwa moja tu.
Sawa mjomba. Twende.
Maana kule
Turudi hivi mjomba.
hivi.
Hey.
Sasa hapa tunaenda wapi tena?
Kwa na wewe mjomba, usiogope.
Hapana mjomba.
Twende mjomba. Twende, usiogope, tuko na wewe.
Tangulia basi. Mimi nipo nyuma, mimi nipo nyuma mjomba, tangulia.
Njoo mjomba. Njoo mjomba.
Sawa, tangulia. Yaani hapo wewe fanya mazingira yawe sawa, alafu mimi nakuja. Eh.
Nifate mjomba.
Anakuja ndio huyo, mimi nipo nyuma, wewe twende tu.
Hamna mjomba, hebu njoo.
Wewe twende mjomba, twende.
Mjomba njoo.
Ona mjomba, si wewe kuweka mambo sawa tu. Mbona mimi nakuja?
Hebu twende mjomba.
Sawa, tangulia baba. Nakuja mjomba, nakuja.
Aliyewapa wachawi nguvu nani?
Namwambia mambo afu anasema bangi mimi bangi mimi.
Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nasi
Mr. Kaka eh.
Ah, msela.
Inakuwaje?
Ah, safi kwa mara kiji.
Umepotea kaka.
Nipo mwanangu, yani sema tu kupagawa na vitu vingine ambavyo hazina maana kwa dunia mwanangu.
Wapi? Aisee, uonekani karibia miezi 3 hivi bana.
Inaonekana kweli, maana unajua yani mwanangu, kuna vitu zinanizingua kweli kule nyumbani kwangu kule maskani mwanangu.
Vitu gani, vitu gani hizo? Vitu gani hizo? Mtoto wa kiume kama hivi eh?
Yani mwanangu nikwambie, yani mwanangu juzi, yani nilikuwa pale maskani kwangu kule nimelala.
Mm.
Yani ghafla tu, ghafla. Yani kitu kikakuja kama ndoto hivi, yani nimeitwa na wasera fulani hivi ananiambia, "Oh ya vipi?" Mimi mwanangu yani kisengesenge yani najikuta nipo na washikaji wawili hivi, mwanangu amenibana katikati hivi. Kisha ghafla naona jamaa mmoja mnene hivi, mnene mfupi hivi.
Mm.
Aise, katikati ya wasera wawili hivi wamenibana bana, alafu mimi nashangaa.
Ama itakuwa hauli vizuri, maana hizi dagaa na mrenda itakuwa zinaleta mauzauza.
Sasa mimi nakwambia mambo yangu, alafu ananiambia mambo na dagaa. Dagaa wapi na wapi bana? Wewe sikia nikuchore mwanangu wewe.
Mm.
Sasa mimi hapo alafu naambiwa kisengesenge hivi ingia kwenye kiringi cha uchawi mwanangu.
Sema nini? Niko na mtaalamu si. Mtaalamu mwenyewe.
Mtaalamu?
Mtaalamu.
Mtaalamu wa kufanya nini sasa? Mtaalamu wa
Sikia huyo jamaa mkali.
kiboko.
Chochote unachotaka nakufanyia.
Kiboko
Kiboko.
wa bahari au?
Kiboko mwanaume haswa.
Ah, mimi nafikiri kama kiboko wa bahari. Sasa huyo mwanaume haswa kazi zake vipi? Nani ndo nani sasa? Mbona
Ni mganga fulani hivi rafiki yangu.
kumbe mganga ndo
Ya. Rafiki yangu fulani hivi. Nimewahi kwenda huko akanifanyia kila kitu. Sikuwa na matabu matabu wenyewe unaelewa. Unanionaje siku hizi? Unanionaje?
Upo shwari kabisa yani. Yaani hapo.
Sasa sikia nikupe mchongo. Jamaa yuko hapa hivi. Teremka mtaa wakati hapo hivi.
Aha.
Ulizia mganga Masi. Afu shida inakuja ni moja hivi. Jamaa anaongea Kiruga sana.
Mganga Maswi.
Anaongea Kiruga sana. Sasa jaribu kufanya fikira zako zote zielekee kwa kila anachoongea.
Nimepona mwanangu.
Ah.
Yaani hapo nimepona.
Mm.
Mtaalamu. Mbona kama hapo sasa mambo yangu mimi ni wahi mwanangu. Yaani sina muda wa kupoteza hapa.
Sawa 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 sawa.
Safi mwanangu.
Wazi.
Siku nyingine mwanangu.
Tutakutana.
Haya.
Ukumbuke kuja Kiringeni bana.
Hauna haina ngoli mwanangu.
Sawa sawa.
Norache. Enda tatu shida yao yonsi. Ndabire kiriga muganga. Muganga umwene. Unatakwiheko bihe. Kiriga ngutebi nomukulinti nandenge. Omumuro oyo nguchole ndasoka ishida yao yonsi.
Msangarire.
Daktari.
Karibu, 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 nimeshakuona.
Mlango wapi daktari?
Karibu, karibu, umeshaona.
Samahani daktari. Sasa
Bakaka bana mumale muroche. Karibu sana. Jana,
ndio daktari.
shida yako ni?
Mimi daktari kweli nimekuwa nikisumbuliwa na sijui ni ndoto za wachawi, sijui ni yani kama kwa hiyo daktari ushafahamu?
Chia, chia. Chia, chia. Jana,
Ndio daktari.
uko na miaka mingapi?
Karibia 20 hivi daktari.
Shida yako nimeshaiona na nitaitatua.
Ndio daktari.
Nimeshagundua shida yako.
Sawa daktari, unanisaidiaje sasa?
Nakupa dawa na nitakusaidia.
Tashukuru sana daktari.
Naona shida yako ni wachawi wanakufuatilia.
Kweli daktari, wachawi wananifuatilia. Vipo vitoto viwili vilivyonitokea, yaani mimi sielewi.
Kabisa, naomba unisaidie.
Ah, kijana.
Ndio daktari.
Natatua shida yako leo. Kuanzia leo enda utafute kuku mwekundu, ila nitakutengenezea dawa.
Ndio daktari. Mwekundu daktari.
Eh. Mlete kuku mwekundu na uniletee na shilingi 10,000 ya muhogo. Kijana, nilikuwa nimeshakueleza ulete kuku mwekundu.
Ndio daktari. Ndio.
La pili, naomba ulete kucha ya mamba.
Dokta, kucha ya mamba hapo namaanisha nini? Yaani mimi kule nika
Chia hapo. Mtafute panya wa kiume.
Sasa mpaka panya utamjuaje panya yule kama wa kike?
Nakutengenezea dawa, nakupa siku 2. Kirudi kwangu uje na hizo vitu tumalize hiyo shida yako.
Sawa, mimi sina tatizo lolote.
Yangu mwene.
Purchase your tracks today.
Kijana, Simama.
Ndio daktari.
Fanya mikono hivi. Na unatetemeka kwa nini kijana?
Ah, dokta, mimi nipo sawa tu.
Nakupea siku 2. Hii dawa weke kwa maji, uoge nayo, tuanze kutatua hiyo shida.
Sawa daktari, mimi nitafanya kama unavyo.
Kijana, utakapotoka na hiyo dawa hapa, utakapokutana na mtu yoyote njiani usiongee wala salamu.
Purchase your tracks today.
Utoke na reverse.
Sawa sawa daktari.
Usiangalie nyuma.
Utaanguka sasa. Ah, daktari bora.
Mwiheni umwene. Barambaka baburuto baraye gitumbe.
Aliyewapa wachawi nguvu na nguvu na aliyewapa wachawi nguvu na nasi atupe. Aliyewapa wachawi nguvu nani? Nguvu nani?
Ah, koma sava malkia wangu.
Ulipewa siku 2
Kweli malkia,
ya kutoa kafara,
nakumbuka.
Lakini kama utafanya hivyo utakuwa mkuu wa wachawi.
Ah, malkia wangu, lakini yule kijana anielewi malkia. Nimejitahidi kila mbinu, lakini hataki kunielewa malkia. Ndio maana inanikulia ngumu, lakini nakuahidi nitafanya kafara moja. Nipeni tu muda, ama mnisaidie malkia.
Haya, nitakusaidia.
Nitashukuru sana malkia.
Nimekupa hii dawa.
Sawa malkia.
Nenda ukaichanganye na maji.
Sawa malkia.
Ukampe akanywe. La sio hivyo hautakuwa mkuu wa wachawi.
Nashukuru sana malkia kwa ukarimu wako. Asante sana. Yes. Sasa hapa ni ubaya ubwela. Gusa chie twende kwao, nikimpata kwao atanikoma hapa nina vumbi, hapa nina mkongo, wataisoma namba. Ah, mwana Manchester. Ah, kumbe umevaa the Raiders. Wa vipi? Vipi mwanangu? Sasa wewe mwanangu nakushabikia Manchester. Wa. Afu hichi nini umebeba? Mwanangu usiniongeleshe. Vipi?
Kwani kuna kitu hapo mwanangu, naona umevaa bonge la Raiders, afu leo nakwambia sasa Manchester United achomoe kwa Man City mwanangu. Yaani ona yeye nakwambia. Aya, hivyo unamjua kweli Bernard? Unamjua Gundogan?
Wewe niache.
Wache nini?
Utakapokutana na mtu yoyote njiani usiongee wala salamu.
Nikuache nini? Afu sasa hivi sikia nikwambia Pep Guardiola ameshusha pale kifaa mwanangu eh? Wewe vipi mwanangu, mbona sikuelewi?
Yaani hapa tayari.
Ah. Baya ubwela.